Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Reuben anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Handeni Kibirashi Kondoa hadi Singida kwa kiwango cha lami?
Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza ujenzi wa barabara ya Handeni Kibirashi Kibaya Chemba kwa Mtoro hadi Singida urefu wa kilomita 424.24 kwa awamu. Ujenzi wa sehemu ya Handeni Mafuleta kilomita 20 umefikia asilimia 11.61 na sehemu ya Mafuleta Kileguru kilomita 30 mkataba umepelekwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa mapitio, yani vetting. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu iliyobaki ya
Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa wabunge, nadhani hiyo inaashiria tutoke humu ndani kwa haraka. Kila mtu atafute mlango ulipo karibu naye atoke. Sote twende ile sehemu ya kukusanyikia watu kule.
Fozi alarm.
Naahirisha shughuli za bunge mpaka jambo hili litakaporekebishwa.
Yes, Mheshimiwa Spika ameahirisha shughuli za bunge kutokana na dharura iliyotokea hapa kwenye ukumbi wa bunge na kusema kwamba wabunge waweze kutoka nje, waweze kukutana huko nje hadi dharura hiyo itakavyotatuliwa. Na sisi kutoka hapa Bunge TV tunasimama kwa muda hadi tutakaporejea.
Mheshimiwa, tuketi. Sasa kwa sababu waheshimiwa wabunge wanaendelea kuingia humu ndani, nitatoa maelezo baadaye kidogo ili wabunge wawe wamesharejea wote humu ndani. Nitatoa maelezo kidogo ya hiki kilichotokea. Wakati tukienda kwenye hayo mapumziko mafupi, lilikuwa likijibiwa swali la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, nafikiri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali jiongea hapo mbele ili tuweze kuendelea na swali la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa.